Sauti ya Hekima, The Voice of Wisdom na Dr. Elie ndio inatupa nasaha na wakati huu mzuri wa kuweza kuendelea sehemu ambayo tuliishia wiki iliyopita, tunaendelea wiki hii. Karibu sana Evansi, karibu sana Dr. Elie.
Asante sana Brother Jimmy.
Ndio.
Asante sana mwanangu, pole, naona umerudi mzima sasa.
Nipo salama.
Thank God. Well, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Wiki iliyopita tulikuwa tayari tumeanza kuongelea K nambari 1.
Okay.
K nambari 1 inasema kujipenda.
Kujipenda.
Kujipenda tulisema ni kinyume cha kujipendekeza na kujipendelea.
Kujipendelea, nakumbuka.
Mtu anayejipenda ajipendekezi na ajipendelei. Mfano wake kwa Kristo Yesu. Na tutaona mawazo yalipokuwa yanatembea kwake yalikuwa mara moja tuliona alijaribiwa wakati alikaribia kwenda msalabani, alisema isikupendeze mimi nife namna hii, bali sio mapenzi yangu, mapenzi yako ndio yatimie. Kwa hiyo moja kwa moja wazo tunaoita hasi liliingia kwa Yesu, papo hapo akakosoa. Kama tulivyosema, sio kwamba mawazo mabaya tunayoitaga mabaya yaweze kuja. Mawazo mabaya ni kinyume cha msimamo au mtazamo uliopo awali. Kwa lugha nyepesi ni mawazo mema mabaya ni kwa usawa wa mtazamo. Kuna wazo lingine ni baya kwa sababu mtazamo sio huo. Lile lile wazo likienda kwingine ambako mtazamo ni huo, wazo lile linakuwa chanya.
Yes.
Umeona? Moto ukiwaka, kumwaga maji kwenye moto sio chanya. Lakini ukimaliza kupika, kumwaga maji kwenye moto ni chanya. Nyumba ikiungua, kumwaga maji kwenye ndani kuleta zima moto ni chanya. Maji ni opposite kwa moto. Lakini utakiwi kumwaga maji kwenye jiko la gesi. Lengo ni kupika. Utakiwi kumwaga maji kwenye kuni au mkaa uliowasha sasa hivi ili ubandike maji. Unamwaga maji hapo, ni kinyume. Manake ndugu mtazamaji, tuwe tunaelewa mawazo mengine katika sayansi inaweza kawa chanya kwa sayansi kitengo hichi, ni hasi kwa sayansi kitengo kile. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi hapo Yesu alisema sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe, kwa sababu ilitakiwa afe msalabani. Kukwepa kikombe hicho sio sawa. Tuko sambamba hapo?
Kwa maana mapenzi yako yatimizwe.
Yatimizwe. Ndugu mtazamaji, dunia hii leo, kwa taarifa yako, mambo yote yako dhahiri. Kuna kelele nyingi mtandaoni na vitu vingine sio vya kuongelea, kwa sababu kwa wakati unavyoongelea jambo unalipigia debe, uongee mabaya au mema, unalipigia debe. We better off not knowing, hata kusikia vitu vichafu katika dunia hii leo, kisa wanadamu wengi hatujipendi. Ndio maana tunaishia hadi kuiga tamaduni. Anayejipenda haigi, anayejipenda analenga kutengeneza historia,
Anajipenda haigi, analenga kutengeneza historia.
ndio anaitwa mwasisi. Ndugu, maisha yako katika dunia hii, safari yako, wewe ni mwasisi. Ukiondoka umeondoka, hakuna tena wewe. Leo especially sisi wa Afrika ambao tunadhani tumekaa vibaya. Ndugu zangu, I don't know, definition ya maisha ni tofauti. Tulivyokuwa vijijini, hakuna aliyekuwa ana worry, anahangaikia umeme. Lakini tulivyokuwa mjini hapa, umeme ukizima, unatafuta namba ya TANESCO, unawapigia, unawatafuta, kwa sababu tuko mjini, tumeshazoea. Wanaoishi vijijini hawajui umeme, yani ni irrelevant. Mwanadamu ni adaptive, tunaendana na mambo kulingana na pale ambapo tumezoea, na ubongo wetu ni plastic.
Kwa hiyo plasticity yake ni kuweza kuadapt na kucope na mazingira na mambo yalivyo. Ndio maana hata mwili wako ni adaptive. Joto likiwa kali nje, mwili unatengeneza baridi ndani. Joto likiwa ndani, mwili unatengeneza tofauti yake kwa nje. Hali ikiwa baridi nje, mwili unatengeneza joto. Hali ikiwa joto nje, mwili unatengeneza baridi, kukupooza. Ni adaptive. Lakini all in all, leo tunaiga hadi tamaduni. Watu wana dictate tamaduni ya watu. Tamaduni unakuta tamaduni, mila na desturi unakuta ukizaliwa, ni njia ya pakupita. Lakini leo tunavovaa, tunavyoongea, tunavyo mwenendo wetu yanakuwa dictated na watu ambao hawakuwa na tamaduni. Demokrasia haipo katika tamaduni, ni asili yako, umekuta, fuata. Ukimwona Myahudi njiani utamjua ni Myahudi. Ukikutana na Mwarabu utajua ni Mwarabu. Lakini asilimia kubwa ya sisi wa Afrika, ukikutana na sisi labda umjue kwa dini, umevaa mavazi ya kidini ndio unajulikana kama dini, lakini haujulikani kama wewe mwenye tamaduni gani. Hatuko hapo leo, turudi kwenye mstari. Kujipenda, Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, ni swala nyeti mno. Tumesema mfano wa Bwana Yesu alikuwa analiliwa, wanawake wanamlilia, wanasema kwa nini unateseka namna hiyo? Isi akaambia usinililie mimi. Alikuwa ajipendekezi, jililie wewe nini na watoto wenu.
Jililie na nafsi zenu.
Maana yake alikuwa ajipendekezi wala ajipendelei, lakini anajipenda. Aiba ya mtu inajengeka kwa kujipenda. Anayejipenda atatembea tofauti hata anapochukua hatua. Unamwangalia anavyotembea, sio kwa kujipendekeza, bali anayejipenda ana feel mwili wake anapochukua hatua kuondoka, unasoma huyu anajipenda. Tofauti yake ajipendekezi wala ajipendelei. Kwa hiyo uwezo ukasoma kiburi ndani mwake, kwani kiburi kinakuja pale ambapo kuna complexity, complexion. Moja kwa moja unajilinganisha na class, unatengeneza tabaka, kiburi kinaingia hapo. Na wenye kiburi wote hawajipendi.
Wenye kiburi.
Kwa sababu mwenye kiburi si unajitenga tayari, utafanikiwaje bila wengine?
Bila wengine. Jesus.
Unaona wewe unawazidi au una yani complexity ya aina yote, superiority, inferiority, uwe unajisikia wewe uko juu ama uko chini, tayari ni ugonjwa.
Du.
Inabidi uwe proportional, uwe balanced na watu. Haumzidi mtu, hakuna anayekuzidi.
See, watu wenye kiburi.
Mwenye kiburi anadhani anazidi watu, yuko better than watu wote. Hapo unajitenga tayari, unatengeneza tabaka, umeishapotea, kwa sababu unahitaji watu wale. Ndugu mtazamaji, maisha ni aiba. Aiba inajengeka sana sana kwa kujipenda. Usipojipenda unatengeneza personality disorder kisaikolojia, inaitwa personality disorder. Yaani aiba yako haieleweki, na usipoeleweka aiba uweze ukapata kibali. Mwisho wa siku, badala ya kujenga aiba, tunatafuta mapepo kwa kusema nimerogwa, mapepo wananiingilia. Ngoja niweke kwanza jambo hapa sawa, ili tuelewe vizuri. Tutaielewa hapa, ngoja tutiririke tu. Mtu yeyote aliyeokoka anaweza akawa na tatizo na shetani, lakini sio mapepo. Ukiwa na matatizo na mapepo chafu, pepo chafu, ina maana hujaokoka. Na watu wa namna hiyo tunakuta wengi kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye masinagogi. Maanake wasiookoka wako wengi kwenye majumuiya ya kiokovu. Kila leo wanakutoa mapepo. Hujaokoka. Ukiokoka utadili na shetani mwenyewe, atakushawishi, atakuja kukujaribu.
Lakini sio kuleta mapepo chafu ndani mwako wakae, kwa sababu mtu mwenye mapepo chafu ananuka kikwapa, aogi, hawezi kupaka perfume, akiongea mdomo unanuka vibaya, inabidi mkimbie, akipita tu ni balaa, unafikiri beberu. Yani vitu kama hivyo ni uchafu unachangia. Mtu aliyeokoka ni msafi. Fuatilia sasa. Yaani sisi zamani ilikuwa mtu akiokoka ndo kabisa mapepo wamejaa. Na Yesu alisema pepo wakitoka wanatafuta pa kupumzikia, hawapati. Watarudi na saba wa ziada kukuangamiza ipasavyo. Ina maana wakirudi wanakuta uokovu bado ulitolewa tu mapepo, ndio wanakuvamia kikamilifu.
Yes. Du. Na unaongezeka zaidi.
Kwenda kanisani hakutoshi, inabidi uokoke. Kuwekea mkono utolewe ugonjwa haitoshi. Uliombewa magonjwa yameisha, hayatoshi, inabidi uokoke. Na kuokoka sio kunena kwa lugha. Kuna watu waliookoka wakapata karama ya kunena kwa lugha, waliokoka wanapata maono. Unapima uokovu wa mtu kwa kuwa mapepo chafu hazikai ndani mwake. Wewe unadai umeokoka, mbea nambari 1 wewe, msaliti nambari 1 wewe.
Do.
Unadai umeokoka, upendo hujui kabisa. Una criticize hadi watu Mungu aliweka mbele yako wa kuongoza. Umbea unafanyika hadi kwenye jumuiya yenyewe wanaita watakatifu. Tatizo ni uokovu. Kelele nyingi tunazopiga, alafu wanasema watu fulani hawajaokoka, sisi ndio tumeokoka, tunampenda Yesu. Tuache makelele.
Wao ndio wanajiona wameokoka.
Ndugu, itajulikana.
Eh?
Itajulikana tu. Na leo indication moja hapo, mwenye mapepo, wanaotolewa mapepo hawajaokoka. Tuko sambamba hapo?
Tuko vizuri.
Ukiokoka ina maana Bwana Mungu anaweka ngome ndani mwako.
Yes.
Utatawaliwaje na uchafu? Maskani ilikuwa na usafi wa kiasi gani?
Uwezi
Pepo ni chafu. Pepo safi ndio malaika, pepo chafu ndio demons. Ndio maana waliookoka walipewa mamlaka ya kutoa mapepo, sio mitume. Mamlaka ya kutoa mapepo ni kwa waumini wanaoamini. Lakini leo watu wanaoamini ndio wanatolewa mapepo badala ya wao kutoa mapepo. Ni controversy kali mno. Marko hiyo 16, yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Maana yake watapewa mamlaka ya kutoa pepo chafu waliookoka, sio mitume. Alikuwa anawaambia mitume nini? Enendeni, nendeni mkafundishe. Watakaookoka watakunywa sumu hawatakufa, watang'atwa na nge hawatapata jeraha, watagongwa na nyoka, watashika nyoka, watatoa pepo chafu, wale watakaoamini, sio nini. Manake muumini ni mwenye mamlaka ya kutoa mapepo. Sasa yeye mwenyewe anajaa mapepo tayari, mnamuita muumini, eti waumini wangu. Ndugu, hatuko hapo leo, tunyooshe hapa tupate picha kamilifu. Kujipenda, ndugu mtazamaji, ni nyeti ili uishi maisha ya utauwa katika Bwana. Katika ulimwengu huu, kujipenda. Ukijipenda unajenga self confidence. Ukijipenda lazima ukamilishe vitabu vyote vitano vya mwanzo wa Biblia.
ukijipenda.
Yes. Anayejipenda anaanza kusomeka kwa kuwa amekamilisha kitabu cha Mwanzo, matokeo yake yanasomeka hadi kitabu cha tano. Anakuwa quintessential. Biblia sio circumstantial. Ni kitabu ambacho ni cha kale zaidi ya vitabu vyote. Bahati mbaya, tafsiri mbovu, tafsiri potofu, kila mmoja akilala akiamka analeta tafsiri ya kijanja, ana tafsiri anavyotaka. Ndugu, tutahukumiwa. Unajua dhambi ya kufuru haisamehewi, na kila siku tunakufuru, tafsiri potofu. Kama una tafsiri nyamaa, jifunze wewe ujengeke. Now fuata inavyokwenda.
Sawa.
Pentateuch, hiyo Torati. Mtu anayejipenda anarejesha umungu wake. Lengo lake katika safari ya Mwanzo ni kuanza kitabu cha Joshua, kuanza historia, na historia inaanza uondokapo
Sawa.
kuhusu wewe.
Yes.
Kwa hiyo ukiwepo huko historical, ukiondoka unakuwa history.
History. Yes.
Vitabu vinavyofuata kundi lile linaita history. Anayejipenda anakwenda hivi, anayejipenda anatoka, kabla ya kutoka anaanza. Maisha yako yataanza siku utajifunza kujipenda. Na tulisema kujipenda ni consciousness, ni utambuzi ule unaosema chochote unachokifanya wajifanyia. Ukimchukia Jimmy umejichukia mwenyewe. Ukimfurahia mtu umejifurahia mwenyewe. Kila unapotabasamu kwa mtu umejiletea wewe relief mwenyewe. Sio mwemko ovyo ovyo, ni utambuzi kwamba nafanyaje hivi, sinajifanyia mwenyewe. Kuna watu wanamnyima mume wake mahaba, anamnyima mke wake mahaba, anadhani labda anamfanyia. Ujipendi ndugu mtazamaji. Mama watoto wako, baba watoto wako, mume na mke wako mliokaa kabisa pamoja, mliahidiana mambo mengi, mnajikutana mahakamani, unaanza kumuita shetani, mchawi, hapendi watoto. Wewe unaopenda watoto umewafanyia nini? Na kama wewe unawapenda unawafanyia ubaya uko wapi? Wanaodai upendo ndio wenye tatizo na upendo.
Wanaodai upendo wana tatizo na upendo.
Ndio wenye tatizo na upendo. Mtu mwenye upendo adai, utadaije unacho? Ulicho nacho tayari utadai vipi? Sipendwi, hawa watu hawanipendi. Maana yake una tatizo la kujipenda. Yeyote ambaye hajipendi analalamika kwamba hapendwi
Ambaye hajipendi analalamika apendwe.
siku zote. Soma matendo yake, hajipendi kabisa, anajikatili kila leo. Anayejipenda anatosheka, apate kikubwa kidogo anatosheka.
Yes.
Anayejipenda na stamina, akatishwi tamaa, kwani matarajio na mategemeo yake makubwa ni kwa Mwenyezi Mungu na kwake yeye mwenyewe.
Yes, exactly.
Lakini sio anayedharau watu, sio mpuuzi pia, lakini bado ana matarajio makubwa kwa nje. Mfadhaiko wake ni minimum. Ukiwa na matarajio makubwa utafadhaika pia vibaya mno. Mtu yeyote anayejipenda ana uwezo wa kuanza.
Yoyote.
Yeyote anayejipenda anaweza kutoka.
Sawa.
Ukiona mtu atoki, hajipendi.
Sawa.
Penzi la baba na mama, mjumuiko wao moja kwa moja, mambo yakipewa kibali, mtoto anaanza kama mimba. Baada ya miezi 9 anatoka kama kutoka. Wazazi wanamhudumia, wanamwajibikia hadi aanze kuwa kama Walawi, mtendakazi, kuhani, mtumishi. Kitabu cha 3 hapo. Unampeleka mtoto shule, unamlisha chakula, unamuelimisha kwa lengo la yeye kuwa mtumishi, sio kwa lengo la yeye kuendelea kuwa mtoto wako. Ndio maana kuokoa watu Mungu hakutuma mtoto, alimtuma mwanaye. Hakutuma mtoto wake Yesu, alituma mwanaye Yesu, sio mtoto.
Yes.
Yesu alivyokuwa mdogo alinyamaa, miaka 12 akaonekana, akapotea tena, miaka 30 ndio akaja.
Chap.
Umri nao inamruhusu. Miaka 3 anatimiza wito wake, anaondoka.
Anaondoka.
Ndugu, leo wazazi wengi hatuwalei watoto katika kujipenda. Tunawapendelea, tunajipendekeza kwao, na wao wakikua wanajua kujipendekeza na kujipendelea. Mwisho wa siku hawatoki. Ndugu zangu, kanisa alikuletwa dunia hii ama misikiti ili watu waanze kuandaliwa na misingi ya mambo kama hayo. Misikiti na makanisa na masinagogi ni sehemu ya kuwawezesha watu kuboresha utayari wao. Sio kwamba nakwenda kule katili Hadi ukatili uishie huko. Ndio maana watu wote waliokuwa wanaingia itakiwa waokoke kwanza. Unafikia toba kwanza, ndio unakwenda kanisani sasa.
Na hii ni kote kote.
Yes.
Kwa ndugu zetu Waislamu na Wakristo.
Ni kote, Waislamu, Wakristo, Buddha, hakuna dini tofauti na nyingine.
Yes. Buddha.
Ni misimamo tu na kanuni na dogma zile na principles, lakini wote wanaongelea Mungu.
Yes.
Ni kama pyramid.
Yes.
Ukianza pana hivi kule kona ni pembe moja tu, lakini tofali mawe ni mengi pana huku chini, dini nyingi, lakini wote tunalenga edge hiyo hiyo.
Kapande juu kule kona.
Umepata hiyo picha? Sasa utakuta na watu na mambo haya yanatokea sana kwa ujinga tu, watu wanafanya debate, wanasema Yesu hakuwa mwana wa Mungu, alikuwa sijui mtume, alikuwa sijui nabii, sijui. Unapoteza muda kuongea kama ni kweli unapata nini? Kama ni uongo unapata nini faida?
You waste your time. Unapoteza muda wako.
Sometimes uingize roho ya Kichaga kidogo, soma faida. Nakwambia mambo ya lipi faida hamna, una deal nayo kwa lipi?
Why? Kwa Mchaga ndio yuko hivyo.
Mchaga anaangalia maslahi, maslahi gani yanapatikana hapa? Bila maslahi hakuna kupoteza muda, na wewe mwenyewe unajua zana hiyo. Ndio maana wanabarikiwa. Sasa wewe unaleta debate, Jimmy sio Mchaga, mnazozana, mnabishana kabisa.
Bishana. Paka mtataka kushikana. Imagine.
Mwisho wa siku atakayekubali amepewa ngapi?
Hata kuna cha kupewa hakuna.
Pumzi yako inaenda, mwisho wa siku unafika njaa, chakula hakuna, alafu unaanza kusema eti naumwa kifua, kifua kikuu.
Do.
Unapoteza muda madebate yasiyo na maana. Ndugu, maisha yajenge mwenyewe. Uwe makini katika dunia hii. Dunia imekuwa the most dangerous place kwa sababu inaongozwa na watu ambao ni hatari, ndio wana pesa.
Yes.
Sasa wewe usipokuwa makini na maisha yako, kutunza uhuru wako ule wa kuwa binadamu, kuanza maisha yako, kutoka katika maisha yako. Anayejipenda ni yule ambaye ana uwezo wa kuanza. Anayejipenda akianza ana uwezo wa kutoka. Anayejipenda sio kwamba anaweza kutoka tu, anayejipenda anaweza kuwa kuhani, anaweza kuwa na utumishi, ataanza kuwa mtumishi. Anayejipenda atahesabika. Kitabu cha 4 hiyo, Numbers, Hesabu. Anayejipenda atahesabika, kwani ana dignity. Anayejipenda anafikia Deuteronomos, Deuteronomy au Mishnah, Mishnah Torah. Mishnah Torah ni lugha Kiebrania, Kiyahudi. Mishnah, neno lenyewe Mishnah ni repetition, maana yake repetition. Wagiriki walisema Deuteronomos kama Deuteronomy, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, lakini maana yake haswa Wayahudi wana kitabu cha fulani inaitwa Mishnah Torah. Kitabu hicho kinafundisha orally sheria kwa maneno ya manake, wanafundisha kwa maneno, sio kwa maandishi. Musa alishaandika, lakini hapo sasa wanafundishana kwa maneno ili watu wajenge uaminifu na utii. Lengo la Kumbukumbu la Torati ni kuimarisha uaminifu na utii. Ndio maana ukisoma kitabu kile na kinasema ukitii unabarikiwa, usipotii unalaaniwa. Kumbukumbu la Torati. Mbele yako kuna uzima na umauti, chagua. Maana yake kitabu kile cha 5 kinakuja kuleta msisitizo orally. Kwa lugha nyepesi unakuwa na neno lenye maana. Tunafunga ukurasa kwa kusema hivi:
Sawa.
mwenye kujipenda
Ndio.
akianza atatoka, atatoboa, Waswahili wanavyosema. Mwenye kujipenda ndiye mtumishi wa Lawi, anawahudumia wengine, anaomba Mungu awasamehe wengine, anawahudumia wengine mbele ya Bwana, akipiga goti anaombea wengine. Mwenye kujipenda anavali wengine na utumishi wake unasomeka. Namba 4, Mwenye kujipenda ndiye anayehesabika ni mwenye heshima. Mwenye kujipenda ni mtii na mwaminifu. Akisema ndiyo anamaanisha, akisema hapana anamaanisha. Hata madhara yakiwepo kwa sababu ya ndiyo yake ama kwa sababu ya hapana yake, mwenye kujipenda ana stick kwa neno lake. Mungu abadili neno lake. Akisema yes anamaanisha, akisema atakubariki anakubariki, akisema analaani amelaani, akisema amekubali amekubali, akisema amekataa amekataa. Zingatia hayo matano. Historia ndilo lengo. Ukikamilika hapo, unaingia kikundi cha pili, K number 2, ambayo tutaongelea panapo majaliwa, Bwana akitujalia, next time, next Sunday. We love you.
Kuhusu event yetu,
Yeah. Kuna event ya Manyara, sijui kama Ezra ameisha andaa pale.
Ezra anaweza kutusaidia pale.
Tutakuwa Manyara mwezi wa 5 tarehe 6. Tutakuwa Manyara kuongea na kina mama na kina baba, na tutaweka pia uwezekano wa mwanzo. Uwezekano wa mwanzo. Wazazi tutaelewa kwamba ukizaa mtoto inabidi umfundishe namna ya kutoka, sio aendelee kuwa mtoto kwako. Akiwa mwana inabidi atoke. Sasa unalia, unalalamika, mama analia, wanangu sijui wana matatizo gani wanangu. Mwisho wa siku wewe mzazi umelea watoto waendelee kuwa watoto, wanakaa na wewe bado hawakui. Akienda kwenye ndoa anatamani arudi kwako, akipata mchumba inabidi avuruge kule ili arudi kwako, kwa sababu hawezi kutoka.
Du.
Tatizo lipo katika kujipenda, na watoto wanasoma vyema kujipenda wakiona wazazi wanapendana. Wazazi kupendana ni kujipenda, na watoto wakiwa naona kwamba mnajipenda zaidi yao, watajifunza kujipenda wao, watatoka, watatumika, watakuwa watumishi, watahesabika na watakuwa waaminifu pamoja na watii. Tangazo lile sijui
Nadhani amemispress kidogo Ezra, lakini tuambie tarehe, tuambie tarehe.
it's okay, lakini tunatangaza tarehe 6 tutakuwa Manyara, na wiki ijayo tuna muda bado kidogo.
Of course.
Tarehe 6 tutakuwa Manyara. Hatujakariri mambo haya, mambo yale, na mimi sitembeagi na simu nikiwa kazini. Kwa hiyo Manyara tunakuja kwa ajili ya kujengana ili tujenge usawa wa kijinsia kati ya wote, balance ikiwepo tunakaa ipasavyo. Tujipende ndugu mtazamaji, acha kujipendekeza, acha kujipendelea, jipende. Tambua ya kwamba chochote unachokifanya wajifanyia, na utatoka, utatumika, utahesabika, utaimarika, utakuwa mwaminifu na mtii. Kisha historia yako itaanza hapo. Uondokapo dunia watu watakumbuka kama tunavyokumbuka baba yetu Mwalimu Nyerere. Bwana Mungu awabariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, bariki East Africa Community, Afrika nzima ibarikiwe na ulimwengu wote ibarikiwe nawe. Amani yako idumu na kila mmoja ajifunze kujipenda ili tupande pia mbegu inayotokana na usawa wetu. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu.
Amen.
Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.